Nichukue nafasi kuwapongeza sana CGFM chini ya uongozi wako mahiri ndugu yetu Charles George. Mara zote nimekuwa nikisema bila unafiki, miongoni mwa taasisi muhimu sana ambao wamekuwa ni wabunifu wa vitu muhimu kwa jamii ya Tabora ni ninyi CGFM. Hakuna kitu ambacho mmefanya ambacho kinaondoka bila kuwa na impact kubwa kwa wana Tabora. Kwa hiyo ninyi ni jicho letu kwa Tabora. Mungu awabariki sana. Tunajivuna kuwa na ninyi CGFM. Na kwa miaka miwili iliyopita kila mnapofanya mmekuwa mnafanya maboresho mazuri. Hongereni sana. Nimesimama hapa kwa niaba ya Caritas ambao katika mradi wao wa ECD wanafanya kazi na sisi viongozi wa madhehebu ya dini kwa ukaribu sana. Na walipofika ofisini kwangu kuniomba niwe msemaji kwa dakika mbili tatu kwa niaba yao, nilikuwa na wakati mgumu kidogo, lakini kwa jinsi tulivyo na mahusiano nao na ushirika nao, kaona basi niseme machache yafuatayo. Kwanza niwapongeze pia ndugu zetu wa Caritas kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wakiifanya, na hasa katika mradi ule wa malezi na makuzi na maendeleo ya mtoto. Wamekuwa wanafanya kazi kubwa sana na katika viwango ambavyo kwa kweli sasa vimegusa jamii katika mazingira mbalimbali na hasa vijijini. Niombe mnisaidie kuwapigia makofi ndugu zetu wa Caritas. Baada ya kuwapongeza, naomba niseme kwa kifupi sana kile ambacho tumekuwa tukizungumza na ndugu zetu wa Caritas kuhusu wajibu wa baba. Ninukuu neno kwa ufupi kutoka Biblia Takatifu, kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 21. Biblia inasema, ninyi kina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kukumbushana wajibu wa baba. Ndio maana dhana yetu kubwa inahusu Big Daddy, maana yake baba ambaye anajali, baba ambaye anawajibika ipasavyo kwenye jamii na hasa kwa familia yake. Nina mifano miwili tu naomba niizungumze alafu niende kuketi. Mfano wa kwanza ni baba wa kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu ambaye kwa imani zetu wote tuna imani kabisa kwamba ni Adam. Adam ambaye alikuwa na familia ya kwanza nzuri ya Kaini na Habili, watoto wake wawili ambao wengine wanasema ni mapacha. Miongoni mwa vitu ambavyo hakuwajibika vizuri ipasavyo ni kuhusu kuwalea wale watoto wawili katika maadili yapasayo. Ukijiuliza kwa nini huyu kaka mkubwa awe na hasira, awe na chuki mpaka afikie kwenye hatua ya kuwaza kumuua ndugu yake. Ni wazi kabisa kuna mahali ambapo hakuwekeza misingi mizuri baba yao katika kuwafundisha maadili mazuri. Ndio maana ikafika mahali yule kijana akajaribiwa kumuua kaka yake mdogo wake. Ndugu zanguni, hii ni fundisho kwetu kubwa kwamba kuna mahali ambapo yamkini hatuwajibiki ipasavyo sisi kama baba kuhakikisha kwamba tunatoa maadili mazuri kwa watoto wetu ili wakue katika imani halisi ya kumcha Mungu na kumpenda Mungu. Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. Mfano wa pili ni sisi wenyewe wa baba tulioko hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wengine mlioko hapa. Mimi nimekuwa nafanya huduma sana vijijini. Miaka mitatu iliyopita nilikuwa kwenye kijiji kimoja ndani kabisa kule Kasulu, Kigoma. Na tulikuwa na watoto zaidi ya 2000 na umati wa watu wengine wengi tu. Nikatoa swali kwa wale watoto. Nikasema swali la uchokozi tu kwa nia njema. Watoto mpo? Tupo. Nikaambia sasa hivi katokea Mungu akatokea hapa akasema kati ya baba na mama nani afe kwanza? Watoto wote kwa sauti moja walisema baba. Nilijisikia vibaya sana. Nikamgeukia mke wangu nikamwambia, maskofu, unaona watoto wanasema ambaye anastahili kufa kwanza ni baba. Maana yake baba hana mchango wowote ule kwenye familia. Ndugu zanguni wa baba wenzangu, kuna mahali tumeacha wajibu wetu wa kusaidia vijana, kusaidia watoto Kuwalea katika maadili yapasayo. Mara nyingi tumefikiri kwamba ni wajibu wa wamama. Kaangalia wamama nao wametake advantage kwetu, wanafika mahali hata vile ambavyo unafanya wewe kama baba, hawasemi ni wewe umefanya, wanasema ni wao wamefanya. Kwa hiyo wewe unaonekana ni katili, ni mtu mbaya usiyefaa. Kwa hiyo hata ukifa ni sawa, bora wabaki na mama. Sasa ifike mahali tuseme hapana, baba bado ana hadhi ya kuwa kichwa cha familia, na kama kichwa cha familia turudi kusimamia wajibu wetu. Bado mwanamke abaki kwenye nafasi yake. Mambo ya 50 kwa 50 hapana. Kichwa ni kichwa, hakiwezi kuovertakiwa na mwili au shingo. Turudi kwenye nafasi yetu. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.